Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa mzima wa afya, na hata kama unaweza kuwa umeamka kama unayapitia magumu, kama umeweza kuwa unalia, Mwenyezi Mungu anajua yoyote, na Mwenyezi Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Basi ni wiki mpya kwetu, siku mpya kwetu, ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki, na naamini ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa umeweza kumshukuru. Basi pia ni asubuhi ambayo ningependa kukujulisha ya kwamba kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mungu Elder Eric, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho, pia kuendelea na kututia moyo katika maisha ambayo huwa tunaishi katika uso wa dunia. Basi atakuwa ni wa baraka kwetu pia. Nawe mpenzi mtazamaji, ninaamini ya kwamba ni wiki ambayo hata nawe utakuwa ni wa baraka kwetu. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Karibu mtazamaji, siku ya leo nina furaha kwa sababu ya vile Mungu ametulinda, ametuhifadhi. Nami najua kana kwamba pia Mungu amekulinda, amekuhifadhi katika shughuli zile zote umepata kuwa umehusika. Nataka kukaribisha mara tena ili tukaweze kuwa pamoja kwa ajili ya kujua ama kufahamu neno la Mungu. Ningetaka mtazamaji mpendwa ukaweze kuchukua Biblia yako tunapoenda kushiriki neno siku ya leo, na nashukuru Mungu kwa ajili ya hiki kituo cha Undugu TV pia kupitia hasa hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Neno la Mungu ambalo tutaweza kulipata siku ya leo, mtazamaji mpendwa, twalipata kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 11 mstari ni wa kwanza hadi wa 6, na ningetaka tuenende pale tukaweze kusoma hilo neno kwa pamoja. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno lasema hivi: Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Mstari wa 6, Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Na tuombe. Jehova uliye mwaminifu, twaja mbele zako, twasema wastahili sifa, heshima na utukufu ukiwa kitini mwako mwa enzi. Asante ni kwa ajili ya nafasi ili njema ambao umetukirimia pamoja na mtazamaji mpendwa, ili tukaweze kusikia sauti yako. Naomba Baba ukanitumie kama chombo chako ili nikaweze kunena mausia yako yote kwa ajili ya mtazamaji mpendwa siku ya leo, ukaweze kumbariki na kumkuza katika imani yake. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Kwa yale masaa ama dakika tutakapokuwa kwa pamoja na mtazamaji mpendwa, naomba yakaweze kuwa masaa ama wakati wa baraka. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani tukaangazie ujumbe wenye kichwa umoja. Na tunapoenda kuangazia ujumbe wa leo, mtazamaji mpendwa, juu ya umoja, nataka tuende tukawaze kwa pamoja kana kwamba umoja ni nguvu. Na tunapotazamia umoja unaleta ufanisi. Pia umoja unaleta ushindi. Mtazamaji mpendwa, umoja husuluhisha pia shida. Na tunapoangazia juu ya hawa ambao ni watumishi wa Mungu ambao walinena kwa pamoja, tunaona kana kwamba unapoangalia katika hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 6, waona wakija kwa pamoja na wakisemezana. Na walipokuwa na hiyo hali ya kusemezana, tunaona kana kwamba waliweza kuwa na mapatano ama kukubaliana. Na baada ya mapatano ndio twaona walichukua hatua.
Na hiyo hatua waliochukua ndio ilifanya Mungu akaweze kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tunapoangazia neno la leo, nataka ukajue kana kwamba umoja ni nguvu na umoja huleta ufanisi. Utakapokuwa ukiyafikiria ama tukiyatafakari haya maneno kwa pamoja, vile Mungu amekusudia tukaweze kuyafahamu haya maneno, najua kana kwamba wewe mtazamaji mpendwa, Mungu ataweza kukushughulikia katika ile hali ulio nayo. Pengine umekosa kufikia malengo yako kwa sababu ya kukosa umoja. Pengine wewe baba ama mama unayenisikiliza pale, pengine unayenitazama, unaweza kuwa umekosa kufikia malengo ama kufikia kukamilisha miradi ulio nayo kwa sababu huenda ukawa unafanya peke yako. Lakini pengine ukihusisha mume wako, ukihusisha mke wako, ukihusisha familia yako, utaweza kufanikiwa. Na ndio sababu nataka tukaweze kuangazia kwa nini umoja ni muhimu katika maisha ya kila mmoja. Kwa nini umoja ni muhimu katika maisha ya kila mmoja ama kila mtu, kila jamii, kijiji na pia ulimwengu wote kwa jumla. Kwa sababu tunafahamu kana kwamba huo ambao ni umoja ama umoja huo unapata kuleta huo ufanikisho ama kufanikiwa katika lile jambo unalotekeleza. Na ndio sababu tunaona kana kwamba usemi mmoja huleta ufanisi. Na ndio sababu mahali tumesoma tunaona mstari wa kwanza watutanguliza kwa kusema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Unajua, panapo lugha moja wapata kufahamu kana kwamba kila mtu anapata kufahamu jinsi umepata kusema. Pengine kunaweza kuwa na dosari katika familia kwa sababu usemi si moja. Na ndio sababu tunapata kufahamu, tunastahili kufahamu kana kwamba wakati usemi ni mmoja, kila jambo ambalo lingeweza kuleta shida ama changamoto litapata kusuluhishwa. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa, twaona kana kwamba umoja ambao huleta nguvu ama ambao ni nguvu itafanya kufikia kukamilisha mambo fulani. Na ndio sababu twaona huu umoja ambao ni nguvu, kunao nguvu ile ya kiroho na pia kuna ile nguvu ya kutekeleza mambo kwa pamoja. Maana mkishika kazi kwa pamoja kutekeleza, mmoja upande huu yule mwingine upande ule, basi utaona mkifanya kukamilisha. Na ndio sababu neno la Mungu lasema hivi, wawili wataweza aje kuenenda kwa pamoja pasipo makubaliano? How can two go together unless they agree? Na ndio sababu nataka mtazamaji mpendwa ukaangalie katika familia yako inaendaje, ni wapi ambapo kuna changamoto, na uangalie umoja hupo au haupo. Maana tunajua kana kwamba ukiwa na huo umoja katika familia yako utafaulu. Wewe ambaye unanitazama pale mwanarika, pengine wewe uko katika masomo, ni vyema pia kujihusisha na wale ambao hakika wanataka kusoma. Maana mkiwa pamoja mtapata kuhimizana, mtapata kuinuana na mtapata pia kupa kila mmoja nguvu. Na hiyo itafanya mkaweze kufanya vema katika masomo yenu, na pia itafanya hata mkaweze kufikia lile lengo ambalo mlikuwa mnatamania. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba kuna umuhimu wa umoja. Pia tukiwa na huo umoja utafikia hata hali ya mahali ambapo kuna shida tukaweze kutatua kwa pamoja. Maana ukiwa na mwenzako, kama ni mume mke pale nyumbani, pakitokea changamoto fulani, mkiketi kwa pamoja mtaweza kusuluhisha kwa huo umoja. Bwana Yesu asifiwe. Pia mstari wa pili wasema hivi: ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare, katika nchi ya Shinari wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Hapa hao watu baada ya kuzungumza ama kuketi chini na kujadiliana, waona pale palikuwa na kugawana kazi. Mmoja akashika upande huu, wengine wakahusika katika shughuli ile. Na ndio twaona hiyo hali ya kuweza kuhusika katika shughuli moja au jingine Kila mmoja alifanya kazi yake kama amejitolea, na hiyo ilichangia ufanisi, ambako twaona huo ufanisi wa hiyo jambo uliweza kuwafanya wakafanya hiyo kazi hadi ikaweze kufikia hali ya kushtua ama kufanya Mungu akaweze kuona huo umoja wao. Na ndio sababu katika mstari wa 5 waona neno lasema hivi: Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Kwa hivyo twaona kana kwamba hii jambo ambalo hao watu walihusika, mbingu ilipata kutambua kana kwamba huo umoja wao uliwafanya wakaweze kufanya mambo makubwa. Kwa hivyo katika ile hali ya kuwa na umoja utafanya ukaweze kufanya mambo makubwa. Mtazamaji mpendwa, pia unaweza kukamilisha miradi mikubwa. Umoja unaweza wafanya mfanya mkaweze hata kufikia kufanya mambo yakashtue hata vijiji. Wewe katika hiyo familia yako unaweza fanya mambo hata yakaweze kushtua hata watu wengi. Kwa nini? Kwa sababu umoja upo. Mtazamaji mpendwa, ukijioji wewe umoja upo katika yale mambo ambayo unahusika kwayo? Katika familia yako kuna umoja? Shuleni pale unakosomea wewe mtazamaji mpendwa, mwanarika unayeweza kuona nitazama, unao huo umoja ama unapenda kufanya mambo yako peke yako? Tafadhali mtazamaji mpendwa, ni vema kujua kana kwamba umoja ni nguvu, umoja huleta ufanisi, umoja huchangia ufanisi na pia kufaulu katika mambo. Na ni vema kujua kana kwamba tukihusika katika hii jambo ya kuweza kufanya mambo kwa pamoja, tutaweza kufikia ushindi. Na ndio sababu waona Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Ukiwa katika familia yako na ukiwa na huo umoja, utafanya Mungu ashuke na aweze kuwabariki. Huo umoja utakapokuwa nao katika shule unaposomea ama katika yale mambo unayohusika kwayo, yatafanya Mungu aweze kushuka na aweze kukufungulia malango yaliyofungika. Hataweza hata kukubariki katika huo umoja utakaokuwa nao. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba kuna umuhimu wa umoja katika haya maisha tunayoishi. Ni vema kuhusika na watu wengine. Usifanye mambo peke yako. Husika na watu katika jamii. Unajua jamii ikiwa na umoja itaweza kufanya mambo makubwa. Kijiji kikiwa na umoja kitaweza kufanya mambo makubwa. Pia kanisa ikiwa na umoja itafikia kufanya mambo makubwa. Maana wakisema waenende kushoto, wanaenenda wote kushoto. Wakisema waenende kulia, wanaenenda wote kulia. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba umoja katika kila jambo, pia kazini kukiwa na umoja kutakuwa na ufanisi. Wafanyikazi wakiwa na umoja katika kazi, hiyo kazi itaweza kupanuka na hiyo kazi itaweza kuwa na faida nyingi. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba palipo na umoja pana nguvu, bali panapo kuwa na ile hali ya kuweza kuwa na utegamano, basi pale panasambaratika. Familia nyingi ziko katika kilio kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Pia katika kazi nyingi, kampuni ziko na kilio kwa sababu hawa wanaenenda hivi, wao wengine wanaenenda hivi, na badala ya kuwa na faida katika hiyo kampuni, basi panapata kuwa hakuna faida kamwe. Pia kanisa, hebu tukaweze kuangazia kuwa na umoja. Sunday school ikiwa na umoja, wanarika wakiwa na umoja, kina mama wakiwa na umoja, kina baba wakiwa na umoja, pia viongozi, basi tunaona kana kwamba hiyo kanisa itasonga mbele na itaweza kufikia kufanya mambo makubwa. Na ni vizuri kujua kana kwamba wakati wana wa Israeli waliokuwa na ushirika mwema na Mungu walikuwa na nguvu ya kushambulia maadui wao. Waona wakati walipata kuwa na huo umoja, waliweza kushambulia maadui wao. Lakini wakati walipata kuwa wana umoja, maadui waliweza kuwashambulia. Kwa hivyo tunaweza kusema kana kwamba umoja utaweza kutusaidia na tuungane kwa pamoja tuweze kuweza kushambulia watu wengine. Pia taifa ikiwa na umoja, basi yale mataifa mengine yataweza kutamani hiyo nchi. Kwa hivyo ni vizuri pia viongozi wanaonitazama ambao wanahusika katika kujenga Hii taifa yetu. Ni vizuri kujua kana kwamba tuungane, tuwe na umoja katika kazi tunayofanya, na tujue kana kwamba tunapokuwa na umoja, naye Mungu atashuka, atatubarikia, na taifa letu litazidi na kutamaniwa na wengi, taifa letu litazidi na kunanawiri, na taifa letu litakuwa la baraka. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ninapoendelea na kumalizia, nataka kusema hivi: hebu tukazidi kumwambia Mungu atusaidie ili tukaweze kudumisha umoja. Tusaidiwe na Mungu ili tukaweze kudumisha huo umoja ambao uliweza kumfanya ashuke na aweze kuja kutizama ile kazi ambao hao watu walikuwa wanatekeleza. Na najua kana kwamba tukiwa na huo umoja utachangia tukaweze kuwa na mambo makuu katika maisha yetu. Bwana akubariki mtazamaji mpendwa, na ujue kana kwamba umoja huleta ufanisi, umoja huleta ushindi. Na ni vyema kujua kana kwamba kwa sababu mwaka ungali bichi, ni vizuri kujua kana kwamba ukiangazia huo umoja, kitambo tuweze kumaliza huu mwaka, utaweza kusema hakika umetambua hayo mapenzi ya Mungu. Hebu mtazamaji mpendwa, kama uko pale na hujafahamu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, ningetamani useme hili ombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika nyumba yako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Tafuta kanisa ambako unaweza shiriki ili ukaweze kuzidi na kukua na kukomaa kiroho. Mtazamaji mpendwa, uko pale na ungetamani ukaone Mungu katika mambo makuu baada ya kuangazia umoja. Hebu tuende tukaombe pamoja, na najua Mungu atazidi na kutuinua na kututendea mambo makuu. Jehova uliye mwaminifu, twasema ni asante kwa ajili ya wakati mwema ambao umetukabidhi. Tumepata kufahamu kana kwamba ulikuwa unataka tukafahamu juu ya vile umoja huleta ufanisi na pia umoja huchangia kufaulu kwetu. Tuomba ukabarikie mtazamaji mpendwa na ukaweze kumtendea maajabu, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukuinua na kukubariki kwa sababu ya kuchagua hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hadi siku jingine, shukrani.
Mtazamaji wangu, ni asubuhi ambayo tumeweza kufundishwa ya kwamba tukiwa na umoja tutaweza kuenda mbele. Ukiwa na umoja katika familia yako, mkiwa na umoja hata katika kijiji, mpaka hata kanisani, mkiwa na umoja hata kama ni mahali ambapo mnafanyia kazi, mambo yataweza kuenda na mbele, mambo yataweza kuwa shwari. Umoja hufanya watu kufanya kitu hata wakiwa na urafiki, mkiongea na lugha moja kama wale ambao tumeweza kuona asubuhi ya leo waliweza kuongea lugha moja, wakaweza kusikizana, wakaweza kuona vile ambavyo wataweza kufanya. Lakini wakati ambapo uliweza kufikia lugha zao, wakaweza kuongea, mwingine anaongea hii lugha, mwingine anaongea hii, wakaweza kukosa kuelewana. Lakini wakati ule ambapo walikuwa wanaongea lugha moja, umoja ulikuwa katikati yao. Mpenzi mtazamaji wangu, angalia ni vipi ambavyo utaweza kuwa na lugha moja na umoja katika familia yako, ili familia yako ikaweze kuendelea na kukua, familia yako ikaweze hata na kuenda na mbele. Kuwa na umoja ni kitu cha maana ukiwa na watu wale wengine, ukiwa katikati ya watu, na hata Mungu huweza kubariki hata umoja wetu. Nakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia, akaweze kukubariki, na tupatane tena kwa marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu hapo jioni saa 3:30. Bye bye.